Na baba hana kazi,
Baba tu ako nyumbani,
ako nyumbani.
ndio
Mamako anafanya kazi wapi hiyo?
anafanya kazi huko mali Jaruoni huko.
Hauna mama.
Niko naye,
Umeniambia hauna mama.
ninaye mama,
Hmm?
ninaye.
Anakujanga nyumbani?
Yes, anaenda hata kanisani
Hata mchawi anaenda kanisani.
kabisa.
So kwenda church haina tatizo.
Hiyo ni ukweli,
Uko na wazazi wako wote.
wawili kabisa.
Na mbona unaniambia huna mama kabisa?
Ulisema una mama hapa, sasa nikakwambia yes.
Oh, ulifikiria ni hapa.
Lakini huko sasa nyumbani ako.
Una miaka mingapi baba? Una miaka mingapi?
Niko na miaka 26.
Ushaonja bangi? Kidogo tu.
Yes, yes. Sio sahi.
Hata najua sasa tuko church. Sasa tuko church.
Yes.
Lakini ushaonja bangi
Tambo sana.
na pombe.
Wakati nilikuweko shuleni 2018
Na pombe.
hapo
What?
Kwa kutembea kwa grupu hizi mbaya na kwa watu wabaya, unajua wanakutanganya. Tuenda hapa, tuenda hapa.
Una miaka mingapi?
26 old.
Nini imekuleta baba leo kwa ibada?
Kitu kimenileta tu, niliamua leo nitembee kwa hii madhabahu nisikie kuhubiri na kuona jinsi vile kanisa iko na kuona vile unaonekana sura yako. Hivyo nampenda Mungu sana kabisa
Umekuja kuniona sura vile nakaa na kuona kanisa vile ninavyokaa na kuona kanisa
kabisa. Yeah. Na kuona yes madhabahu
na kusikia mahubiri.
kabisa. Napendanga kusikia mahubiri.
Wewe unataka nini
Mimi
kwa haya madhabahu leo? Umeoa? Umeoa?
wewe uniambie sasa. Wewe ndio utaniambia.
Mimi sijui.
Wewe tu ndio uniambie.
Tuko na shida sasa hiyo pia naulizwa mimi. Kama uko na mke kwa nyumba, si unajua hata una.
Sina mke bado.
But
Bado bado.
hauna mke, but
Hiyo siku haijafika.
haujawahi oa.
Hata yani I don't care about that. Sina haja na hiyo.
Hata girlfriend hauna.
Hiyo sitamani kabisa.
Unafanya kazi gani?
Sifanyangi kazi.
Unakulaje?
Kazi yangu ni kuomba na kuombea watu wengine. Hiyo ndio kazi yangu. Na kuwaambia yaliyo ukweli. Hivyo
Kwa hivyo unaombea watu.
kabisa.
Na hizi viatu vyako ni za wanaume ama wamama?
Hizi viatu tu ilinipendeza tu nikaona ninunue nivae hivyo. Hata Yesu tu alikuwa anaonekana hivyo kama mwanamke, kama mwanaume. Sasa hivyo tu nazingatia tu hivi hivi vile vile Yesu hivyo.
Unatamani kuoa? Nikubariki leo.
Pastor, wewe wajua tu.
Unaombea watu wapi?
Naombea watu hata wakati niko kanisani, hata wakati niko nyumbani. Hivyo tu naombea watu.
Wanapona.
Kabisa.
Unatamani kuoa leo?
Mke. Sina haja na ndoa sana kabisa.
Uko na girlfriend?
Sina girlfriend
Hata simu, namba ya simu.
kabisa. Girlfriend unajua ni kupoteza wakati na kukuchukua mahali pabaya. Sasa hizo njia mbaya zote niliepuka. Nilifunga kila mianya.
Haya, nakuombea ukae hivyo bila kuoa.
Thank you.
Uishi bila kuoa.
Thank you.
Baba na mama wanaishi pamoja?
Hey, wako nice tu pamoja.
Mko wangapi?
Nyumbani mwetu tuko watoto 9.
Watoto 9.
Lakini vijana tuko wawili, wasichana wako 7.
Wewe ni namba ngapi?
Mimi ni namba 8.
Namba 8.
Yes.
Unaendanga nyumbani?
Ninakwanga tu nyumbani, siendi mahali.
Hata leo umetoka nyumbani?
Tumetoka nyumbani na huyu.
Huyo ni nani wako?
Huyu ni jana wa sister yangu.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kule upande wa Nyakome area.
Unafanyanga kazi gani ukiamka asubuhi?
Sifanyangi kazi, ninaomba hivyo na kuomba hivyo tu.
Unakulaje? Unakulaje?
Kula tu nakula tu.
Wapi?
Nakula tu, tunakula pamoja tu na wazazi
Hey, manipanga leo. Haina shida.
kabisa.
Kwa hivyo leo natamani nikupe nini kwa hii madhabahu?
Pastor, wewe wajua tu.
Nini imekuleta nikupatie kwa hii madhabahu Mungu akupe?
Nilikuja kushiriki na kuona madhabahu na kukuona tu hivyo.
Endelea kuniona.
Amina.
Haleluya, hosana. Endelea kuniona, sawa?
Kabisa.
Na uangalie madhabahu vizuri pia.
Kabisa.
Tangu uangalie hii madhabahu na kuniangalia, umeona kitu kizuri?
Nimeona madhabahu yako sawa. Nimeona uko sawa, unahubiri sawa.
Mahubiri yangu umesikia?
Nayasikia kabisa, napendanga injili sana kabisa.
Yamekuguza.
Kabisa.
Naomba unyowe vizuri na uoe msichana wa heshima. Uende uishi kwako, wacha kukula kwa mamako. Mbona usemi sawa kabisa? Naomba unyolewe vizuri, uoe msichana wa heshima na ufanye kazi, ulishe mke wako, wacha kukula kwenu. Sema amina.
Amina.
Na iwe hivyo.
Thank you.
Sana utabaki.